Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale mnaoandika, andika vita kati ya kanisa na shetani. Somo linasema vita kati ya kanisa na shetani. Nini maana ya neno kanisa? Kanisa ni mimi au kanisa ni wewe? Na watu wengi wanajua kanisa ni jengo. Hili ni jengo, hili sio kanisa. Maana yake likiwepo hili jengo alafu asiwepo mtu, maana yake hilo ni jengo, hilo sio kanisa. Kanisa ni wewe mtu ambaye ndio unasababisha kuwepo hapa likaitwa kanisa. Bwana Yesu atusaidie. Tumesema vita kati ya kanisa na shetani. Nini maana ya neno vita? Vita ni mashambulizi kati ya pande mbili. Kati ya pande hizi mbili ni lazima mmoja ashinde. Nini maana ya neno vita? Vita ni mashambulizi kati ya pande mbili, na kati ya pande hizi mbili ni lazima mmoja ashinde. Bwana Yesu atusaidie. Ninapozungumza habari ya vita, hata leo bado tunasikia kuna vita duniani huku inaendelea, si ndivyo? Mpaka leo wanaotumia vyombo vya usafiri ukiwauliza habari ya mafuta wanakuambia ni hatari. Maana yake kilichosababisha ni vita vinavyoendelea, ndio maana mafuta yamepanda, vitu vimepanda, na kilichosababisha ni vita. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hii wiki iliyoanza Jumatatu mpaka jana Jumamosi tumekuwepo mahali hapa kwenye maombi. Sasa hayo maombi yalikuwa ni maombi ya kumkaribia Mungu, yani kujisogeza uwe karibu na Mungu. Kwa hiyo wale ambao tumehudhuria yale maombi, tulikuwa ni maombi ya vita. Maana yake tulikuwa tunapigana na ufalme ambao hauoni, yani ufalme wa Ibilisi. Maana yake unapigana na huo ufalme. Hiyo ni vita. Bwana Yesu atusaidie. Anasema ni kwa nini tunaomba? Ni kwa nini tunaomba? Tunaomba. Anasema ni kwa nini tunaomba? Tunamuomba Mungu ni kwa sababu yeye ndiye mwenye hiyo vita na yeye ndiye anayeweza kushinda hiyo vita. Maana yake tangu kuumbwa dunia au ulimwengu vita ilikuwepo, na vita hivi pasipo yeye mwenyewe sisi hatutaviweza. Maana yake kuna maandiko yanasema kwamba yeye atatupigania na sisi tutanyamaza kimya. Maana yake sisi tupo tunamuomba Mungu, sisi ndo wafuasi wake. Maana yake tunapigana vita na yule adui kwa sababu sisi tumechagua ufalme wa nani? Ufalme wa Mungu. Sasa kama tumechagua ufalme wa Mungu, maana yake tunapigana vita na nani? Na shetani. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo Mungu yeye ndiye anayeweza kupigana hiyo vita na kuishinda. Anasema vita ilikuwepo, hata sasa ipo, lakini Yesu alishinda. Na sisi tukiwa kama wafuasi wa Yesu, inatupasa kushinda vita yoyote iliyoko mbele yetu. Bwana Yesu atusaidie. Kwamba tukiwa kama wafuasi wa Yesu, tukiwa kama watoto wa Mungu ambao Mungu ametuchagua, maana yake alituchagua akijua kwamba tunayo vita, na hii vita tusipopigana ni lazima adui atatushinda. Haleluya. Sasa ni namna gani ambavyo wewe umejipanga kupigana hii vita? Unajua Ukraine na Marekani wakati wanapigana walianza kutambiana, si ndio? Lakini wewe unapigana vita vya rohoni na mtu ambaye humuoni. Sasa unapopigana na mtu ambaye humuoni, hiyo ni vita ya hatari sana, kwa sababu hujui mwenzako anakuja na silaha gani. Unaweza ukajipanga ukachukua jiwe, yeye akaja na bunduki. Unaweza ukajipanga ukachukua panga, yeye akaja na upinde. Kwa hiyo ni vita ambayo haionekani katika macho ya nyama. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ni namna gani ambavyo umejipanga ili kupigana hiyo vita? Na ndio maana walitangaza maombi ya wiki nzima, lakini tulikuwepo wachache. Maana yake watu tumeogopa kupigana vita. Yaani mtu unaogopa kupigana. Maana yake kwamba mfano mtu anasema kwamba naenda kupigana na mtu fulani, ni lazima ufanye maandalizi kwamba huyu ninayeenda kupigana naye lazima nifanye nini? Maandalizi ili niende nikapigane naye. Bwana Yesu atusaidie. Hiyo ndiyo vita. Usifikiri adui yako unaweza ukapigana naye kwa maneno haya ya kuzungumza tu, ya kuongea kwamba mimi shetani nimemshinda. Shetani huwezi kumshinda kwa staili hiyo. Shetani ni lazima upigane naye kwa maombi. Unapopigana naye kwa maombi, Maombi hayajawahi kushindwa na jambo lolote, ni lazima utashinda tu. Bwana Yesu atusaidie. Tukasema kanisa ni mimi na wewe. Mtu mmoja nisomee Wakorinto wa kwanza 6:19.
Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe?
Maana yake tunapoitoa miili yetu tunaitabisha, tunaitesa. Maana yake Mungu anataka tufanye hivyo. Akasema ibada ya kumpendeza Mungu ni kutoa mwili wako, kuutesa mwili wako. Anasema mtu atakapotaka kuiponya roho yake ataiangamiza, na atakayetaka kuiangamiza ataiponya. Maana yake unapojitesa, unafunga, unafunga, unaomba, unamtafuta Mungu. Maana yake huu mwili Mungu amekupa si mali yako wewe, ni mali ya Mungu. Na ndio maana hata Mungu akitaka sasa hivi hapa anaweza akakuchukua, kwa sababu wewe ni mali yake. Bwana atusaidie. Na ndio maana unaweza ukasikia kwamba jamani fulani tulikuwa naye kanisani, fulani amekufa. Jamani, si tulikuwa naye kanisani. Ndio hivyo Mungu amepanga, ni mpango wa Mungu. Bwana atusaidie. Kwa hiyo ni lazima tujue kwamba hii miili tulionayo ni ya muda, ni ya muda. Baadaye sisi tutaondoka. Sasa inategemea na jinsi ambavyo umejipanga ili kupigana hii vita, na hii vita inatakiwa uishinde. Haleluya. Somea Ufunuo 12:7 hadi 12.
Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule Ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yanatueleza waziwazi kwamba huko mbinguni kulikuwa na vita. Maana yake kwamba kumbe vita hatujavianza sisi. Sisi kumbe vita vilikuwepo tangu enzi na enzi. Maana yake sisi tunatembea mle mle kwenye maagizo kwamba iko vita. Kama vita ilipiganwa mbinguni na yule adui ambaye ndiye shetani mshtaki wetu akashindwa. Na aliposhindwa, maandiko yanasema alitupwa wapi? Duniani. Sasa ametupwa duniani kwa ajili gani? Kwa ajili ya kuja kupambana na sisi. Haleluya. Sasa ndio maana tukasema ni namna gani ambavyo unaweza ukapigana hii vita na kuishinda. Maana yake adui alipigana kule mbinguni akashindwa, aliposhindwa akatupwa huku duniani. Sasa yupo kwa ajili yetu ili tupigane naye. Bwana Yesu atusaidie. Hii ni vita, na hii vita usifikiri ni ya mchezo. Unajua shetani hana huruma hata kidogo. Unajua ni bora ukapigana na mwanadamu, anaweza akakuzidi akakuonea huruma akasema ngoja nimhurumie huyu maana atamuumiza. Lakini shetani hana huruma. Yeye akiamua kukupiga anakupiga kweli kweli. Jinsi au namna ya kushinda hiyo vita. Moja, anasema hivi, mjue adui yake, mjue adui yako unayepigana naye na ujue namna ya kumshinda huyo adui. Hii vita unayopigana, mjue adui yako unayepigana naye ni nani. Na ukishamjua kwamba ni huyu, tafuta namna au mbinu ya kuweza kumshinda huyo adui. Soma Waefeso 6:10 hadi 12.
Waefeso 6:10-12 anasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha. Utavaa silaha gani? Silaha sio bunduki wala panga wala upinde. Silaha anaizungumzia ni maombi. Hayo maombi ndo silaha ambazo kwamba anasema vaeni silaha zote. Kwamba utakapovaa silaha ya maombi, kwamba ukao mwana maombi, ukamuomba Mungu, mwambie wewe adui aje. Anavyokuja wewe mwambie aje, kwa sababu unayo silaha ya maombi. Bwana Yesu atusaidie. Maana yake silaha ya maombi, silaha ya kupigana na adui, uwe muombaji, uwe muombaji. Na ndio maana unaweza ukatoka nyumbani unakuja ibadani, yani unaona mwili hauko vizuri, yani unajiuliza kuna nini? Kuna nini? Kuna adui unayepigana naye, ila wewe kwa macho humuoni. Lakini yani unapigana naye katika ulimwengu wa roho. Mwili unalazimisha, lakini yani yeye anapigana na wewe na wewe unapigana naye. Sasa ni lazima uchangamke au ujue kwa nini hii hali iko kwangu. Huyo ni adui anapigana na wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Mbinu za shetani kulipiga kanisa. Shetani humpiga mtu ila asiombe, yani kuvunja nguvu ya maombi ndani yake. Maana yake adui unayepigana naye usipokuwa imara, usipokaa vizuri, maana yake huwa anampiga mtu. Maana yake anakuzohofisha. Ile hali ya maombi ambayo ulikuwa nayo anaiondoa ndani yako. Maana yake unabaki mpweke. Sasa anakufanya vile yeye anavyotaka. Maana yake ni sawa na mtu aliyeelewa. Mtu aliyeelewa, yani unaweza ukamfanya unavyotaka wewe, ukimsukuma hivi anaenda, ukimpeleka hivi anaenda, kwa sababu yani hajielewi. Kwa hiyo hata adui huwa yuko hivyo kwa mtu ambaye hana maombi. Kwa hiyo akitaka mpeleke huku anaenda, akisema twende huku anaenda, yani anamgeuza anavyotaka. Lakini ukiwa na maombi hawezi kukupeleka kama anavyotaka yeye, kwa sababu ukiona ile hali anakupeleka kule, ukikataa hawezi kukulazimisha. Bwana atusaidie. Kwa hiyo ni lazima tuelewe kwamba maisha tulionayo au hali ya leo tulionayo, tunapigana na adui wa aina gani? Haleluya. Mbili, anasema mafarakano kwa vikundi kanisani. Adui anaweza akamtafuta mtu moja kwa moja, moja kwa moja. Anapoona mna umoja, mko pamoja, adui anaweza akaingia kwenye kikundi akaleta mafarakano. Bwana Yesu atusaidie. Anaweza akainua mafarakano kwa kikundi. Anaweza akaweka kachokochoko kwa mtu, alafu kikundi kinasambani, kwa sababu anataka ile kazi ya Mungu iharibike. Maana yake ameshawapiga. Haleluya. Sasa tukishajua hizo mbinu kwamba adui ni lazima tumpige kwa mbinu za maombi, maana yake tukiwa na maombi alafu tukawa na umoja, kila anapochungulia anaona tuko pamoja, kila anapochungulia anaona tuko pamoja, ni lazima anapata na yeye kujiuliza, hawa watu mbona wana umoja sana alafu wana maombi sana, hawa nitawawezaje? Maana yake anapokuja anashindwa na anarudi tena kujipanga. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo hata kwenye vikundi tunapokuwa hatuko pamoja, hatuko na umoja, ni lazima ni vyepesi sana adui sisi kutupiga. Bwana Yesu atusaidie. Tatu, anasema kuwafarakanisha wapendwa. Unakuta mpendo kwa mpendo hawaelewani, wanaabudu au wanasali kanisa moja na pengine ni majirani, lakini wanapokuwa mahali hapa ni wapendwa, lakini wanapokuwa mtaani ni watu ambao hawaelewani. Sasa ni mbinu ambazo adui anazitumia, pengine hata kama sio wapendwa kwa wapendwa, pengine kwa jamii tunayoishi nayo. Unajua adui huwa anataka tuondolee kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani, ili hata wale tunaoishi nao kule waone, sasa hawa wanao wanasali kitu gani? Eti wanasema wana tofauti gani na sisi? Kwa hiyo ni lazima tufike sehemu tujilinde na tulinde wokovu. Bwana Yesu atusaidie. Namba 4 anasema huleta magonjwa. Adui usipokuwa na maombi ni lazima magonjwa yatakupata. Lakini unapokuwa muombaji, magonjwa haya wewe utakuwa unayasikia tu kwa wenzako. Adui huleta magonjwa kwa mtu ambaye ni mzembe kuomba, kwa sababu ugonjwa ukiingia, mnakumbuka mwaka mmoja iliingia corona hapa nchini. Mnakumbuka hicho kipindi? Mnaona maisha tuliyoishi yale? Sasa ni hatari. Lakini wengine walikufa.
Mungu akatuweka kuwa hai. Bwana Yesu atusaidie. Mungu alituweka sio kwamba kwa ujanja wetu wala kwa nguvu zetu wala kwa akili zetu, bali ni neema ya Mungu itupenyeza tukapenya humo. Haleluya. Kwa hiyo tumuombe sana Mungu.